Habari za mwanamke mmoja aliyekutana na Yesu kwenye kisima cha Yakobo bila kujua. Yesu akamuomba maji ya kunywa, kwani ana kiu. Akamjibu, Myahudi na Msamaria hawapatani. Yesu akamuomba maji ya kunywa, kwani ana kiu. Akamjibu, Myahudi na Msamaria hawapatani. Yesu akamwambia mwanamke, ungejua wewe akuombaye hayo maji ya kunywa, usingekataa, maana yeye anaweza kukupa maji ya uzima, chemichemi ndani yako ibubujike, utaona kiu, maana yeye anaweza kukupa maji ya uzima, chemichemi ndani yako ibubujike, utaona kiu. Yule mwanamke Msamaria akamwambia Yesu, naomba unipe hayo maji ninywe, nisione kiu. Yesu akamwambia akamlete mume wake kwanza. Yule mwanamke akamwambia Yesu, yeye hana mume. Yesu akamwambia, umesema kweli, kweli huna mume, wanaume watano umekuwa nao, uliye naye sio wako. Siri za mwanamke zikajulikana, akashangaa sana, akakimbia mjini kuwaleta watu wamuone Yesu. Umewahi kukutana na Yesu mahali popote akakwambia umpe moyo wako, akubadilishe, akupatie hayo maji ya uzima, uzima milele, chemichemi ndani yako ibubujike, utaona kiu, akupatie hayo maji ya uzima, uzima milele, chemichemi ndani yako ibubujike, utaona kiu. Usimjibu Yesu kama yule mama Msamaria, mwambie Yesu akupe hayo maji, maji ya uzima, mara siri zako zikifunuliwa kwa neno la Mungu. Nenda uwalete watu waje kwa Yesu waokolewe, mara siri zako zikifunuliwa kwa neno la Mungu. Nenda uwalete watu waje kwa Yesu waokolewe. Unapokutana na huyu Yesu, mwambie kweli yote, nayo kweli itakuweka huru maishani mwako. Fungua moyo wako, Yesu aingie, akubadilishe. Uzima wa milele ni kwa ajili yako, uzima ni bure. Nenda mjini ukalete watu waje wamwone Yesu, awapatie hayo maji